Mi mpango nilionao ni kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo 2025. Naomba shangwe na vigelegele juu kwa Daktari Samia. Ndio mpango nilio. Sisi kawaida yetu tukipewa kazi tunafanya nini? Wenzetu wakipewa kazi wanafanya kazi ya majungu tena. Hey. Oh, sasa anaanza kuwahoji wale viongozi wa serikali, yeye kama nani? We. Bakalomba kabo kula. Kwa kalomba kabese. Yaani si tuombe kula tushinde. Alafu viingie madarakani, vijamaa vitune kwenye ofisi vinakula AC. Alafu kivihoji eti unanihoji kama nani? We. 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 Unakutana na jamaa anakuchekea tu, mkuu salama, mkuu. Yeye anahisi hela zake zimefika kwako. Kumbe na wewe hujui. Kwa watu hao wapo. Alivyofariki ndugu yetu mpendwa Daktari Magufuli, wakajichomeka pa. Unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale. Kila siku vina story mpya. Mama akasema wala haina shida. Unaniambia kweli? Ndio. Basi njoo kaa hapa. Unaniambia kweli? Njoo kaa hapa. Niambia kweli, njoo kaa hapa. Wamekaa pale wote, hamna wanachokifanya. Wamepiga majungu, wakategemea majungu yatawatambulisha kwa kazi. Hakuna. Mama wa watu akasema, ah, sasa nimewapa. Si mlisema wale wabaya, nimewapeni nini? Nafasi. Mbona hata kazi yenyewe hamfanyi? Basi bana. We, njoo njoo. Walikusema mno, njoo njoo kaa hapa. Na njoo njoo kaa hapa. Haya tuone ngoma draw. Sasa hivi wakiona nyomi hivi wasema, mbona watu wanajaa sana kwenye mikutano yake? Aina ntakongweno huyo. Kashira kaleseba. CCM oye. Simiyu oye. Kwa hiyo nitaka kusema tunaye kiongozi hana kisasi, hana kundi. Shida ni sisi wapambe. Ah! Uliweke anatoka, unamwona yule mheshimiwa, yule kane karibu sio mtu mzuri sana huyo mheshimiwa. Kila akisogea hivi, mheshimiwa, tunaona ziara za Makonda, tunaona kama vile huyu tukimwacha hivi hivi kweli hatakuja kutusumbua mbele ya safari huyu. Na mimi nawalaumu wazee wa Simiyu, niwe na kampitia wangeniogopa. Yaya mpitiogono CCM oye! Eti hata watu mkijaa hivi wanakereka. Mbona anajaza sana watu? Huyu anaelekea wapi? Ana mpango gani? Mi mpango nilionao ni kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo 2025. Naomba shangwe na vigelegele juu kwa Daktari Samia. Ndio mpango nilio. Sisi kawaida yetu tukipewa kazi tunafanya nini? Wenzetu wakipewa kazi wanafanya kazi ya majungu tena. Hey. Oh, sasa anaanza kuwahoji wale viongozi wa serikali, yeye kama nani? We. Bakalomba kabo kula. Kwa kalomba kabese. Yaani si tuombe kula tushinde. Alafu viingie madarakani, vijamaa vitune kwenye ofisi vinakula AC. Alafu kivihoji eti unanihoji kama nani? We. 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 Bila CCM madhubuti taifa litayumba. Na ukisoma kwenye katiba ya chama chetu, bila CCM madhubuti taifa litayumba. Na ukisoma kwenye katiba ya chama chetu ya mwaka 77 iliyofanyiwa mabadiliko 2022, kwenye ile sura ya utangulizi ibara ya 3, Waasisi wetu wakati wanaanzisha Chama cha Mapinduzi walisema tunaunganisha TANU na ASP ili tutokomeze unyonyaji, unyanyasaji na ukandamizaji. Na wakaendelea mbele, wataungana na wanamapinduzi wote duniani kuhakikisha wanatokomeza kila aina ya unyonyaji. Tukishaunda serikali ni sawa na mtu mwenye mtaji aliyefungua duka, tukawaweka watu pale kuuza, na bidhaa tunazouza watu wa CCM, tunauza umeme, tunauza maji, tunauza barabara, tunauza afya, tunauza ardhi. Tukimpa waziri wa ardhi au waziri wa barabara, huyo ni muuza duka linaitwa. Mimi napita kukagua, je, muuzaji wetu anauza vizuri? Na kama wateja wanapungua, tunamhoji kwa nini mauzo yako yanashuka? Alafu tunaangalia huyu anatufaa kweli? Kwa nini tusubiri uchaguzi ndio tuanze kufanya mikutano? Kwani sisi ni chama cha wale ndugu zangu? Ndugu zangu wale ndio wakusubiri uchaguzi. Walisema wataanza kufanya mikutano, nilivyoteuliwa tu mara hawana mafuta ya helikopta, mara sio wanaomba kibali cha helikopta. Sasa tena wamebadilisha gia angani, sasa hivi wanatembea kwa miguu tena Dar es Salaam, wengine ni walemavu. Yaani hata uelewe wanataka nini. CCM oye! Mimi nimemisi mapambano, brother, njoo uwanjani. Najiona niko mpweke, niko peke yangu tu, wenzangu wanazurura Dar es Salaam tu, mara leo wanaenda ubalozini, mara leo si mara wanaita watoto wake, mtoto njoo njoo, wewe baba njoo njoo huku tupige mzigo. Ya hapa ni bachile heange, sio hawana. Au tufanye harambee hapa tuwachangie. Bariadi oye! Kwa hiyo nataka kusema lazima tukague, na kila mtumishi huwa nawauliza swali moja tu. Je, unavyomhudumia huyo mwananchi, pembeni yako angekuwa amekaa Daktari Samia Suluhu Hassan, ungempa hayo majibu ya kebei na dharau unayompa? Huwa nawauliza maswali tu. Daktari Samia angefunga kamera kila ofisi ya umma kuangalia wananchi wake wanavyohudumiwa, waliompigia kura na kumpa madaraka, mabosi zake nyie, anatazama mnavyohudumiwa. Je, wewe mtumishi ungemhudumia unavyomhudumia leo? Au kwa sababu unaona hana ndugu, hana